Tulichukuliwa eneo letu kwa ajili ya kusogea mbele kabisa kwenye eneo maalum ambalo limeandaliwa katika gereza kwa ajili ya tulihifadhiwa katika eneo letu ambalo tunapumzikia kwa ajili ya kuelekea maeneo ya mbele ya gereza. Kule ndo kuna ofisi na kuna vyumba vya mahakama vilivyoandaliwa kwa muda mrefu toka kipindi hichi cha corona. Kwa hiyo tulipofika kule, wakati ulipofika majira kama saa 10 hivi na kidogo, ndio ulikuwa ndio wakati ambao sisi tumeingia kwenye mahakama. Kwa hiyo akaja jaji na akaja vile vile mawakili wa serikali, walikuwepo mawakili wastani kama watatu wa serikali akiwemo Paul Kadushi ambaye, na baada ya hapo kilichojiri ni kuwa serikali imeona haina sababu ya kuendelea na kesi na mashtaka. Kwa hiyo kwa amri ya DPP wametaka kuwa tufutiwe mashtaka yote, na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefutiwa mashtaka yote na kuachiwa huru. Baada ya hapo kilichojitokeza ni kuwa sisi tumetokea Zanzibar, na kwa sababu tumetokea Zanzibar, kwa hiyo tulitakiwa kuwa turejeshwe Zanzibar. Kwa hiyo busara ya serikali ikaona ni vyema tubakie kwa muda kwa ajili ya kusubiri wakati wa kuelekea airport. Ulipofika wakati wa kuelekea airport, tukaelekea airport na kuruka kwa ajili ya kuja Zanzibar. Ni ndege ya kukodiwa, naona itakuwa labda inawezekana ikawa hivyo.
Mm.
Na tuliporudi tukaulizwa sehemu gani ambayo sisi tunataka kufikia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaeleza kuwa nahitaji kufikia kwa mzee wangu, mamangu mzazi, na ndio nikaletwa hapa nyumbani. Hapa nyumbani nimeingia majira saa 3 takriban.
Na wakati wa kuja kuchukuliwa, labda kuachiwa, mmeachiwa nyinyi tu wawili au mlielezwa maelezo gani kuhusiana na wenzenu
Wenzetu tumeambiwa kuwa watatoka kwa awamu.
kwa awamu? Kwa hiyo DPP kafuta kesi yote au kawafutia nyinyi wawili tu kwanza?
Akatumia ile ninoli
Nolle prosequi, unapotoa nolle prosequi unaweza kutoa kwa wawili, unaweza kutoa wawili tu.
ilitoka kwa wawili tu kwa hatua ya awali.
Kwa hiyo hujui nini kinaendelea kwa wenzako sasa hivi.
Amina.
Kwa sasa hivi siwezi kujua, lakini kwa matarajio tunatarajia kwa wenzetu watatoka pengine leo, kesho au wiki, mwanzo wa wiki.
Aha. Sawa. Kwa hiyo labda mimi niseme tu
Eh.
kwa kweli hili jambo limekuwa ni surprise kwetu, na taarifa za awali sisi tumezipokea kutoka nje. Mimi nimepokea taarifa kutoka Canada.
Hajambo.
Watu Canada, watu wamenipigia simu kuwa Sheikh Faridi na Sheikh Mselem ameachiwa huru.
Eh, na yenyewe hapa toka jana alipokuja usiku na yenyewe.
Nikaanza kufuatilia, na katika ufuatiliaji wangu nilikuwa nafuatilia kwa wale watu ambao wanapeleka peleka chakula pale gerezani. Nikaanza kuwapigia simu wao, wakaniambia na sisi
Amina, inshallah, amina.
tunasikia kuwa ametolewa.
Eh, usiku saa 5 nimefika hapa.
Sasa namba yake huyu nilikuwa nayo nikaisearch, sikuiona, lakini baadaye yule yule jamaa akanambia, mimi nimeongea na shemegi yake, kanambia ni kweli
Mm. Njoo tuambie watoto tuende.
wameachiwa, lakini yeye hajamuona, lakini yuko njiani anakwenda, yuko kwa mamake. Nikamwambia basi fanya utafiti, nipatie namba ya huyo shemegi yake.
Ah, leo yupo, sijajua kwa kesho.
Good enough, nikampigia shemegi yake, akanambia na yeye yuko njiani anakuja, lakini akifika atampa simu tutaongea.
Kwa sababu ndio ataka kwenda kuona watu wengine.
Kafika na mimi ndio nilonifanya nije, nimeongea naye, nimemuona ni kweli ameachiwa, lakini kwa maelezo ambayo ananipa yeye ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka na ametumia kitu kinachoitwa nolle prosequi.
Haya, asante.
Mkurugenzi wa mashtaka akileta nolle prosequi mahakamani ni kwamba sisi mawakili hatutakiwi kuhoji wala mahakama haitakiwi kuhoji, inatakiwa wakati huo waachiwe free wende zao, na hilo ndio lilotokezea. Bahati mbaya sana hatujui status ya wengine kwenye hilo. Ni kwamba kwa mujibu wa Sheikh Faridi anavyoniambia ni kwamba walifanya video conference, na kwenye video conference hiyo ni wao wawili tu ambao wametolewa hiyo nolle prosequi. Kwa hiyo tunategemea wenzangu wameniambia na tumeelekezana hivyo, leo mtu aende High Court kwa sababu hawa walikuwa ndani kwa amri ya mahakama na sio mtu mwingine. Kwa vyovyote watakapotolewa mahakama lazima ijue kwa hawa wametolewa. Na kwa mujibu wa Sheikh Faridi ni kwamba mahakama inaelewa. Sasa uende wakajue wametolewa vipi na Kwa nini we hawa wawili tu na wengine wabakie, na nini status ya kesi ambayo iko mahakamani? Bado hatujajua, kwa sababu kuna wengine wako ndani, ila tunaomba tu kama kuna nolle prosequi basi iwe inawafavor wote, na nadhani itakuwa hivyo inshallah. Mungu ajalie iwe hivyo. Sisi tumelipokea kwa furaha, ingawaje hatukupenda the way ambavyo wamefanyiwa, manake sisi mawakili tupo. Ilikuwa na sisi tuitwe tuambiwe tunawaachia kwa misingi ipi, ili tuone. Tunasema hatuwezi kuhoji wala hatuwezi kukataa kuachiwa kwao, lakini at least tuwepo kama ni mawakili na ni maafisa mahakama. Tumekuwa nao kwa miaka 9. Leo tunasikia tu na watu kutoka nje ya nchi wanapigia simu kwamba fulani na fulani ameachiwa. Hayo ndio yangu mimi ambayo nafahamu yanayomhusu Sheikh Faridi na Sheikh Salem. Inshallah Sheikh Salem sijamuona, lakini nikitoka hapa, manake hapa niko kwa Sheikh Faridi, nikitoka hapa nina safari ya Donge kwenda kumuona Sheikh Salem, kama nitapata kumuona naye tutazungumza anayoyajua, tutashare hizo sympathy zetu na tutapongezana kwa kiasi fulani, kwa sababu wako huru. Naam.